Kliniki ya ngozi kwa watu wenye ualbino mkoani Morogoro katika kuhakikisha jamii hiyo inajikinga na magonjwa mbalimbali ambayo yanawaathiri katika mionzi ya jua na kusababisha saratani ya ngozi. Musa Kabimba ni katibu wa TAS Taifa, anasema anatambua mchango wa serikali katika kuwasaidia kundi hilo, lakini changamoto ni upatikanaji wa vifaa kinga, ambapo mafuta kujipaka ili kujikinga na saratani ya ngozi yanauzwa kuanzia shilingi 35,000 hadi shilingi 40,000, jambo ambalo wengine wanashinda kumudu bei hizo na kuiomba serikali kuandaa utaratibu wa kuwapatia bure kama makundi mengine.
Mafuta ya watu wenye albino yanauzwa kati ya shilingi 35,000 hadi 75,000. Lakini kuna wenzetu, na sisi watu wenye albino tuzidi milioni 1 hapa nchini. Lakini kuna wenzetu wanaoishi na virusi vya ukimwi ambao kuna dawa zao zinauzwa kati ya dola 50. Ukifanya exchange rate, mabadiliko ya kifedha ni kama 125,000 dozi moja. Serikali imewekeza kwenye eneo hilo kusaidia kupunguza makali ya virusi vya ukimwi. Kwa nini wasiwekeze pia kwa upande wa watu wenye albino?
Wanasema saratani ya ngozi ni miongoni mwa magonjwa yanayowapa changamoto watu wenye albino, ambapo jitihada zinahitajika katika kuwasaidia watu wao ili kuepukana na ugonjwa huo.
Kwa hatua ya mwanzo ile inapoanza kuanzia sifuri, kuanzia stage 0 mpaka 1 ndio inatakiwa tuiwahi hiyo. Kuliko ikifika stage 3 mpaka 4 inakuwa imekwenda sana.
Lengo letu ni kuwafikia watu wote wenye ualbino katika mkoa wa Morogoro ambao kwa takwimu tulizonazo mpaka sasa tuna watu 952 ambao ndio tumeshawatambua. Kwa hiyo mpaka sasa katika kliniki ya Morogoro mjini tumelenga kuwafikia watu 100 ambao ndio kwa takwimu zinatuonyesha kwamba tuko watu 100 kwa hapa Morogoro mjini.
Kwa upande wake, daktari bingwa magonjwa ya ngozi kutoka hospitali Rufaa mkoa wa Morogoro anasema katika kuwasaidia watu wenye viashiria vya dalili vya saratani ya ngozi wanachomelea mionzi ili kupunguza uwezekano wa kupata saratani. Kwa afisa ustawi wa jamii, mratibu wa watu wenye ulemavu na wazee manispaa Morogoro, Rehema Malimi, akaeleza jitihada walizofanya katika kusaidia kundi hilo.
Zoezi hili pia tunawaangalia ngozi zao kama zimeanza kupata kuathirika na saratani. Kwa watu ambao nimewaona mpaka sasa hivi nimepata mmoja tu ambaye ana viashiria vya dalili za saratani ya ngozi ambaye tumemfanyia huduma ya mionzi, tumemchomelea. Hiyo ni nzuri kwa sababu inapunguza kuja kupata shida ya ngozi ambayo ni kansa. Lakini kwa kifupi, watu wengi wamepata elimu, wengi wamewatunza vizuri watoto wao, wengi wamejitunza vizuri ngozi zao na wanaendelea vizuri.
Kama ambavyo umeona hapo ndani kwenye chumba ambacho wanaenda kupata huduma, yupo daktari mtaalamu wa mbobezi wa mambo ya shida ya ngozi, ametoka upande wa serikali. Kwa hiyo uwepo wa wataalamu tayari ni mchango mkubwa wa serikali.
Baadhi ya wazazi wenye watoto wenye albino wamekishukuru chama hicho pamoja na serikali katika kuhakikisha usalama wa watoto wao ukilinganisha na kipindi cha nyuma walikuwa wakiishi kwa hofu wakihofia maisha yao.
Mwanzo walikuwa wanatishiwa amani, hata sisi tulikuwa na wasiwasi, lakini kwa sasa hivi tuna amani zote kwa mtaani pamoja na huku TAS ambao wakipita tunakuja moja kwa moja.
Siku ya watu wenye albino duniani hufanyika kila ifikapo Juni 13 kila mwaka. Lengo ni kutoa elimu kwa jamii kuhusu watu wenye albino, ambapo mwaka huu kutokana na ugonjwa wa COVID-19 haitafanyika katika makundi, baada yake itafanyika kwa kutoa elimu kwa mtu mmoja mmoja. Kutoka Morogoro, Jacob Sonyo, Top Habari.